Kama nilivyosema, kwenye eneo la mradi wetu tuna sehemu mbili, kuna ufugaji wa kuku na ufugaji wa samaki. Sasa hili ni eneo ambalo tunajihusisha na ufugaji wa samaki, na hapa sisi tumebezi kwenye ufugaji wa samaki jamii ya sato. Na hapa tuna takribani samaki 10,000 kwenye haya mabwawa yetu matano. Kwa bwawa letu hili, lakini bwawa letu la pili hili hapa, tunalo bwawa la tatu lile pale, tunalo bwawa la nne lile pale chini, na tunalo bwawa la tano hili hapa, eneo hili hapa. Na tunalo eneo bwawa dogo kwa ajili ya kuzalisha, kuwakuza samaki wadogo, liko eneo lile pale chini. Na kwenye huu mradi niliamua pia kuwa na ufugaji wa samaki kwa sababu tu niliangalia fursa kwa mkoa na jiji letu la Mbeya kwamba uzalishaji umekuwa haupo, na mimi niliona kuna fursa ya kuweza kuzalisha sato na kuwauza kwa eneo letu la jiji la Mbeya. Soko letu ni kubwa. Soko letu ni hawa wakazi wa jiji la Mbeya, wale wanaohitaji muda wote wanaweza kuwa wanapata, lakini tunatamani wale wanaohitaji samaki kwa wingi, sio kilo moja. Tunataka mtu anaotaka angalau kilo 10, 20, 50, tani moja, hapa tunaweza kuzalisha. Naam, wale wanunuzi wakubwa wa jiji la Mbeya tunawakaribisha waweze kupata huduma ya kununua samaki kwa kiasi kikubwa, hasa watu wa fresh food. Hapa tunapata sato ambao mara nyingi kwa uzalishaji wetu huwa wakiwa samaki wa 4 hadi wa 3 huwa wanatoa kilo moja, na ni samaki ambao wamezalishwa vizuri kwa usalama wa chakula, na ni samaki watamu sana ukilinganisha na hata ambao wametoka huko maeneo mengine ambao mara nyingi huwa wanakuwa wamekaa siku nyingi. Hawa kwetu ni fresh kabisa, unaweza unatoka nao hapa wametoka bado wanapumua. Katika kila mradi huwezi kukosa changamoto, na kila changamoto ina namna yake ya kukabiliana nayo. Kwa sisi changamoto kwa huu mradi tunaweza kusema changamoto nyingi tumezitatua. Mwanzo tulikuwa tuna changamoto ya ndege, wengi walikuwa wanakuja kuwala samaki, lakini baadaye tukanunua wavu tumeziboresha, ambao kwa sasa tunategemea tuna changamoto tena ya ndege. Na kwa fursa hii sasa kwa wakazi wa Mbeya na ninyi pia mnaweza mkafanya mradi. Ni mradi ambao unawezekana. Uhitaji mkubwa sana ni maji, na maji unatakiwa uwe na uhakika wa maji uchimbe, na kwa jiji letu la Mbeya maji sio changamoto. Na vitu vingine nafikiri ni soko. Soko tunaona soko ni kubwa, hiyo imekuwa sio changamoto tena. Changamoto ingekuwa kwa maeneo mengine, wengi wanategemea kwamba aina ya samaki hawa wa sato wanapatikana Mwanza, lakini kitu ambacho sio kweli. Hawa ni samaki ambao unaweza kufuga sehemu yoyote ukiwa kuna upatikanaji wa maji na ukitengeneza mazingira mazuri ya kuchimba mabwawa na mambo kama hayo. Mwisho tunawakaribisha sana Watanzania wenye uhitaji wa samaki jamii ya sato. Eneo lolote ulipo kwa wingi wako unavyohitaji, tutafute, utapata samaki wa kutosha. Na samaki wetu kama tulivyosema ni samaki watamu, lakini pia samaki wetu ni bora, wamezalishwa kwa kuzingatia sana kanuni za ufugaji wa samaki. Tunawakaribisha sana Watanzania wote, hususan ni wakazi wa Mbeya na maeneo jirani, kupata huduma ya samaki kuanzia kilo 10 mpaka tani utakazozihitaji. Nawakaribisha katika mradi wetu wa All in One Farm ambao unapatikana katika jiji la Mbeya, eneo la Shewa. Karibuni sana.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.